Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kwa majina yangu naitwa Jacqueline R. Kisanga, ni mwenyekiti Baraza la Wanawake Mkoa wa Mwanza. Mimi kama mwenyekiti wa Baraza la Wanawake Mkoa wa Mwanza, nimesikia Kamanda Mroto akisema kwamba anapiga marufuku maandamano ya BAWACHA, kwamba yote atakayeandamana Dodoma basi aende na daftari. Na sisi tunamwambia Kamanda Mroto kwamba yeye ni kamanda wa jeshi la polisi, na yeye kama polisi au kama kamanda wa jeshi la polisi, yeye kazi yake ni kulinda raia na mali zake, na si kujiweka katika kivuli cha jeshi la polisi, lakini kumbe anafanya siasa. Sasa basi tunamtaka otherwise avue gwanda za jeshi la polisi, avae gwanda za chama chochote kile cha siasa, ili ajipambanue ya kuwa yeye ni mwanasiasa wa chama gani cha siasa, ili sasa tuingie kama wanasiasa mzigoni, tuweze kupambana kwa hoja za kisiasa na si kutumia jeshi la polisi kama kivuli cha yeye kufanya siasa. Niseme tu kwamba wanawake wa Tanzania nzima, BAWACHA, wameamua kuungana kuitetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo basi, kama Kamanda Mroto na yeye ameamua kuwa upande wa spika na kumtetea spika, haiwezekani katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ivunjwe ama kukanyagwa, halafu sisi wananchi tukanyamaza kimya. Sijui baraza la vijana wamezungumza, baraza la wazee wamezungumza, baraza la wanawake wamezungumza, chama kama chama kimesema. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa hili hatutanyamaza, tutaendelea kusema kusema kila siku, hatutokaa kimya. Tunamwambia Spika Ndugai ya kwamba akae tayari, kipenga kikilia muda wowote, wakati wowote, tutatumia nguvu ya umma kuitetea na kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwaombe Watanzania wote kwa ujumla wetu, bila kujali itikadi za vyama vyetu, swala tunalolililia, swala tunalolipambania ni uvunjwaji wa katiba. Kwa hiyo tuungane wote kwa umoja wetu kama Watanzania kupinga hiki kitu kinachoendelea cha uvunjwaji na ukanyagaji wa katiba ya nchi. Na sisi kama BAWACHA mkoa wa Mwanza tunaunga mkono kauli ya Mheshimiwa Freeman Mbowe, mwenyekiti wetu wa chama, kwa kauli yake ambayo napenda kuirudia tena. Amesema never and never again.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.